Mtazamaji, hivi sasa basi tunaingia kwenye banda la Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa nchini Tanzania, NIDA. Na wenyewe pia wamefika hapa kwa lengo lile lile la kutoa elimu na kuwafikia Watanzania wengi zaidi. Na wewe mtazamaji basi unapata kupitia kipindi hiki maalumu kabisa, kipindi cha maonyesho ya Nane Nane mwaka 2023. Yupo hapa kiongozi wa banda ambaye anatukaribisha na anatuambia wao mwaka huu wanataka kuwatolea au kuwapa elimu gani Watanzania kupitia maonyesho haya ya Nane Nane. Karibu sana mkuu.
Ya wananchi kujisajili kupitia katika mtandao kwa maana ya online registration. Itakumbuka kwamba tumekuwa tuna sajili wananchi kupitia wananchi kwenda katika ofisi zetu za usajili wilayani, lakini mwezi wa 12 mwaka jana tulizindua mfumo ama wananchi kuweza kujisajili kwa njia ya mtandao kwa maana ya online. Kwa hiyo tunawasisitiza wananchi na kuwaomba wananchi waweze kujisajili kupitia mtandao badala ya kuja katika ofisi zetu za usajili na kufanya usajili huo. Lengo ni nini? Lengo ni kuwawezesha wananchi kwanza kuondokana na foleni katika ofisi zetu za NIDA, lakini pia vile vile wananchi kupata fursa ya wao wenyewe kuja kujisajili mahali popote alipo kwa urahisi zaidi na kwa usahihi zaidi, kwa sababu wanajaza majina wao wenyewe na taarifa zinazohusu wao wenyewe. Kwa hiyo tunaamini wanapofanya hivyo wao wenyewe watakuwa wanajaza kwa usahihi zaidi kuliko pengine baadaye angekuja kusema kwamba watu wa NIDA wamekosea jina langu, kwa hiyo ajaze yeye mwenyewe. Lakini pili, usajili unafanyika wakati ambapo ni saa za kazi. Kwa hiyo wananchi walikuwa wanalazimika kutoka ama kuacha shughuli zao za uzalishaji maji na kwenda katika ofisi zetu kwa ajili ya usajili. Lakini sasa kwa kuzingatia kwamba NIDA tunafanya shughuli zetu kwa kutumia teknolojia na kwa kutumia mifumo, na teknolojia ni teknolojia ya kisasa, na sisi tunasema kwamba ni vizuri twende na utaratibu huo wa teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo tukaanzisha utaratibu wa wananchi kujisajili kupitia mtandao. Sasa ili mwananchi aweze kujisajili anatakiwa kuwa na kifaa ambacho kinamwezesha kuingia kwenye mtandao kwa maana ya kompyuta, kwa laptop ama kompyuta mpakato ama simu janja. Wananchi wengi sana wana simu janja. Kwa hiyo anaingia pale kwenye mtandao, akishapata internet anaandika eonline.nida.go.tz. Akishaandika hivyo basi ukurasa utafunguka utakaomwezesha yeye kuweza kujisajili. Kwa hiyo atasoma kwa makini kwanza, tunasema asome kwa makini maelekezo yaliyoko pale. Baada ya kusoma kwa makini, aanze kujaza sasa hatua kwa hatua kwa kadri ambavyo anaelekezwa kwenye ule ukurasa, na ajaze taarifa zile sasa kwa umakini na kwa usahihi. Baada ya hapo ahakiki taarifa zile ambazo amezisoma kwa umakini kuona kwamba amejaza inavyostahili. Kwa hiyo ahakiki taarifa zake vizuri kabisa. Akishajiridhisha kila kitu kimeshakaa sawa na amekwisha pakia viambatanisho vilivyotakiwa pale kama cheti cha kuzaliwa, barua ya serikali za mtaa, kila kitu ambacho ameelekezwa kwenye ule ukurasa aambatanisha, ameshaambatanisha. Sasa anapakua ile form kwa maana ya kuiprint. Akisha print anakwenda ofisi ya serikali ya mtaa anakoishi kwa mwenyekiti au mtendaji wa serikali pale, atamgongea muhuri na kusaini katika eneo lile kwenye form, na baada ya hapo sasa ndipo anakuja kwenye ofisi zetu za usajili za NIDA za wilaya, kwenye wilaya ambako anatoka ama wilaya ambako iko jirani anakoishi. Hasa pale atapeka ile form kwa hatua iliyobakia ambayo ni ndugu zetu wa uhamiaji. Kumbuka kwamba tunafanya kazi kwa kushirikiana sana na wenzetu wa uhamiaji kujiridhisha kwenye sehemu yao kwamba huyu ni raia wa Tanzania. Baada ya pale akishajiridhisha, basi sasa maafisa wetu pale wa NIDA watampiga picha kwa maana ya kuchukua alama za kibiolojia kwa hiyo watampiga picha na alama za vidole, na hapo sasa anakuwa akishakamilisha zoezi anabaki akisubiri kupata namba yake ya utambulisho na kitambulisho cha taifa kama hakuna matatizo yoyote. Yeah.
Asante na shukuru sana. Labda kidogo tu kwa kukumbushia Watanzania, tuliona wakati wa vijana wetu waliomaliza form 6 na form 4 wanaenda kujiunga na jeshi la kujenga taifa, kidogo kulikuwa kuna ucheleweshwaji wa wao kujiunga kule kutokana na wengine kukosa vitambulisho vya taifa. Wanaanza kufanya process za kupata vitambulisho vya taifa wakati tayari muda si rafiki. Labda kwa kuwakumbushia ili wawahi mapema.
Asante sana, limekuwa ni changamoto kubwa sana, ni swali zuri. Limekuwa ni changamoto kubwa sana ambalo sisi kama mamlaka tunakabiliana nalo na tumekuwa tukiwaeleza, na nirudie tena mahali hapa kuwaeleza na nitumie jukwaa hili kuwaeleza kwa mara nyingine, kuwakumbusha, kwa sababu ni vizuri kukumbushana. Tunasema kwamba usajili kwa ajili ya utambulisho na vitambulisho vya taifa ni haki ya Mtanzania yote, ili mradi awe amefikisha vile vigezo ambavyo vinapaswa yeye kuweza kusajiliwa. Na kigezo kimojawapo kikubwa cha kwanza ni yeye kufikisha miaka 18, na vile vile cha pili awe raia wa Tanzania. Na vingine vinafuatia sasa hivyo, ni vya kawaida sana. Lakini ukishafikisha miaka 18 na wewe ni Mtanzania, anza utaratibu wa kujisajili. Sasa tumekuwa na changamoto ya vijana wengi hususan wanafunzi, amefikisha miaka 18 hahangaiki kujisajili, amekaa ametulia tu mpaka pale ambapo sasa kumetokea tatizo fulani ama tukio fulani, ndipo wote kwa mkupuo wanakimbizana sasa kwenda kwenye ofisi za usajili kuanza kujisajili ama kutaka kujisajili. Wakati kitu tunasema kwamba ukishafika miaka 18 anza kujisajili mapema, usingoje matukio ama tukio fulani ndipo mnaondoka wote tunakwenda kwenye ofisi za usajili. Sasa matokeo tunakuwa tuko wengi kwa wakati mmoja, na watumishi wenzetu pale wa mamlaka pale wanakuwa sasa wanapokea watu wengi kwa wakati mmoja, inakuwa kidogo inaleta tabu, na unaweza kaona kwamba huduma zinakwenda taratibu, ni kwa sababu tunakwenda kwa wakati mmoja, kwa wingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tukianza taratibu kwa wakati wetu tumeshafikisha miaka 18, huduma hii inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini pili ndio hii ambayo tunasema huduma tumekuja nayo ya online registration, ili utumie mwenyewe mtandao. Vijana wengi sana ni watumiaji wa mtandao. Kwa hiyo jisajili, ukishafikia miaka 18 una simu janja, vijana wengi wana simu janja, ingia kwenye huo mtandao ambao nimekutajia kwa address hiyo nimekutajia, na nirudie eonline.nida.go.tz. Unajisajili mwenyewe taratibu tu taratibu, unafanya asilimia 75 ya usajili wewe mwenyewe kwa kutumia simu janja, kwa kutumia kifaa ambacho kinakupa na internet, laptop, kompyuta. Unakwenda kule kwenye ofisi zetu kukamilisha asilimia 25 tu ambayo imesalia. Zoezi ambalo inakuwa ni dogo sana, kwa sehemu kubwa unakuwa umeshafanya mwenyewe, tena kwa taratibu bila pressure yoyote. Kwa hiyo nitoe rai kwa vijana kwenye mambo hayo mawili. Moja, wanapofikisha miaka 18 waanze kujisajili mapema, wasisubiri matukio. Pili, kwa sababu kuna kujisajili online ambao mtandao tumeanzisha, utaratibu ambao tumeanzisha, watumie mtaratibu huo na watumie kujisajili kupitia katika online registration katika mtandao, kuondokana na foleni na changamoto kama hizo.
Mtazamaji, unapokutana na Akida basi hakikisha jambo lako lote unaongea linaisha, na mambo mengi yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na vitambulisho vya taifa, na nafasi ndo hii sasa. Leo hii tumekutana nao hapa, basi tuzungumze nao yote yaishe. Kwa kumalizia tu mkuu, kwa kuangalia mfumo wa watu wao wenyewe kujisajili au kuhuisha taarifa zao kwa kupitia mtandao, zungumzia basi na wale ambao walikuwa wanasema kwamba vitambulisho vyao vina expire, wakawa wanapata taharuki kwamba sasa kiki expire itakuwa sio raia au itakuwaje. Hebu washauri au zungumzia kuhusiana na swala hili.
Asante sana. Mwezi wa 12 mwaka jana, serikali kupitia waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Hemed Masauni alielezea bayana uamuzi wa serikali wa kuondoa ukomo wa matumizi ya vitambulisho vya taifa. Kwa hiyo toka wakati huo tayari vitambulisho vya taifa havina ukomo tena. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mtanzania yeyote mwenye kitambulisho cha taifa, hata kama kitambulisho kile kinaonyesha kwamba tarehe fulani kwamba ndio kitambulisho kitakuwa kimekwisha muda wake wa matumizi, ukomo ule umeondolewa. Kwa hiyo sasa hivi unaendelea kutumia kitambulisho bila kuwa na shida yoyote. Usijali ile tarehe iliandikwa pale, hakuna mwisho wa matumizi tena. Serikali imeshaondoa ukomo. Kwa hiyo unapata huduma kama kawaida, na watoa huduma wanatoa huduma hizo kwa sababu taarifa hizi wanazo na walikwisha pata maelekezo ya serikali na wameendelea kuyatii, wanaendelea kutoa huduma bila tatizo lolote. Kwa hiyo mwananchi yeyote asiwe na wasiwasi, endelea kupata huduma kama kawaida mahali popote kwa kutumia kitambulisho chako hicho ambacho unacho, hata kama kina tarehe, hakuna tena ukomo wa matumizi. Huduma zinatolewa kama kawaida bila ukomo. Kwa hiyo hiyo ndio rai ambayo ningependa kutoa.
Asante.